Nipo mbele yenu kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa ibada ya leo tuliokuwa nayo katika kanisa letu la Moravian Kigamboni. Hapa ni mbele yenu nao wachungaji wawili ambao tuna mchungaji wetu mwenyeji ambaye ni Andrew Kabigili. Penda uelezee umati ni namna gani ibada ya leo ilivyokuwa na mwitikio wa waumini wako au waumini washirika wa kanisa letu la Moravian Kigamboni.
Ni kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, ushirika wa Kigamboni. Ushirika wetu wa Kigamboni tunao mradi mkubwa ambao tunajenga kanisa kubwa ambalo litachukua waumini wengi sana. Na leo hii waumini wa kanisa la Moravian ushirika huu wa Kigamboni tulikuwa tunamalizia ahadi zetu za ujenzi, lakini pia kwa ajili ya kuanza mpango mwingine wa kupaua kanisa na ahadi mpya. Kwa leo hii waumini wamemalizia ahadi zao za mwaka uliopita 2024, lakini leo pia wamejitoa kuweka ahadi zingine kwa ajili ya kukamilisha upauaji wa kanisa letu hili ambalo ni kubwa, ambalo tunatamani mpaka mwezi Oktoba tuweze kupaua, na ikiwezekana Mungu kwenye Krismasi ya mwaka huu tuweze liwe limezinduliwa, limewekwa wakfu na kuanza kufanya ibada. Kwa niwashukuru sana waumini wote namna ambavyo mmeendelea kujitoa kwa sadaka zenu. Tumeanza vizuri na tunaamini mwaka huu Mungu atatusaidia. Tutapaua jengo hili kubwa ambalo litachukua waumini wengi, takriban waumini 2000 na kuendelea. Kwa hiyo litakuwa jengo kubwa na zuri ambalo kwa kanisa letu hapa Dar es Salaam litakuwa ni mfano. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tuendelee kutoa kwa furaha kama tulivyosoma neno la leo katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29 mstari wa 10, wakatoa kwa furaha. Na walipotoa kwa furaha wao wenyewe wakafurahi, lakini na Mfalme Daudi akafurahi. Kwa hiyo tumeona namna ambavyo wanajitoa, waumini wanajitoa kwa furaha. Mungu awabariki sana, muendelee kufanikiwa kila jambo mnalolifanya, msipungukiwe katika jina la Yesu, amen.
Amen baba. Asante sana kwa maelezo hayo na kulithibitishia kanisa lako kwamba watu wamejitoa vya kutosha. Mbele yenu pia yupo baba ambaye ni mchungaji wetu mgeni, ni mwenyekiti wa wilaya. Naye ningependa kumuuliza kwa sababu ni mara yake ya kwanza kusali katika ushirika wetu wa Kigamboni. Ningependa kumuuliza yeye akiwa kama mgeni amejisikiaje na ni ujumbe upi anauacha kwa ushirika wa kanisa la Kigamboni kutokana na alichokiona na alichokishuhudia katika ibada ya leo.
Naitwa Mchungaji Moses Mwatebera, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa kweli nimefurahi sana na nimefurahishwa sana na uchaji wa waumini katika ushirika huu wa Kigamboni. Lakini jambo la pili, nimefurahishwa sana na jinsi wanavyojitoa na kupenda kufanya kazi ya Mungu, hasa katika kumjengea Bwana nyumba ya kuabudia. Nimeona moyo wao wa furaha, wanafanya kwa furaha na kujitoa, na hata walipotoa ahadi zao wametoa kwa furaha, hakuna mtu amewalazimisha. Naomba kuacha ujumbe kwamba waendelee kuwa na mshikamano, mshikamano ambao wameanza mpaka jengo limefikia hadi ilivyo sasa hivi. Waendelee kuwa na mshikamano, na ninaamini ya kwamba katika malengo waliojiwekea watafanikiwa kwa sababu wana moyo wa mshikamano. Asante sana.
Asante sana baba. Asante kwa somo zuri la leo ambalo umetufundisha kwamba tuweze kuomba ili tubadilishwe upya wetu na muonekano wetu. Mungu akubariki. Karibu sana katika ushirika wa Moravian Kigamboni. Hayo ni maelezo kutoka kwa wachungaji wetu ambao wametuhudumia katika ibada ya leo. Tulikuwa na ibada mbili na hapa tumehitimisha ibada ya pili. Sawa. Mbele yetu pia tumepata kumwona mwenyekiti wa ujenzi, naye pia akiwa kama sehemu ya kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa siku ya leo. Tungependa kupata maelezo yake juu ya namna waumini wanavyojitoa na nini ambacho ameona kwamba au ameona namna gani mradi huu utaweza kufanikiwa.
Mimi naitwa Dr. Paul Kazioba, ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na miradi ushirika wa Kigamboni kanisa la Moraviani. Leo tulikuwa tunawasilisha mpango kazi wa miradi ya ujenzi na maendeleo wa ushirika kwa mwaka 2025.
Lakini tulikuwa ni kilele cha kukusanya ahadi za mwaka uliopita, kwa maana mwaka 2024. Tumewasilisha mradi, mpango kazi wa mradi wa ujenzi, lengo kubwa ikiwa ni kupaua jengo kuu la kuabudia na kuanza finishing. Ni mkakati wetu mwaka huu wa 2025, jengo letu kuu la kuabudia ni jengo kubwa kidogo, liezekwe na kwa sehemu kubwa lifanyiwe wiring na plaster angalau na sakafu, ili ibada zile za matukio makubwa kama Christmas, Pasaka, mavuno, labda tuna wageni au kuna kongamano, basi liweze kufanyikia kwenye jengo letu jipya. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, ibada imeenda vizuri, lakini pia nawashukuru waumini wa ushirika wa Kigamboni, wamekuwa washirika wazuri sana kwenye kumtolea Bwana sadaka ya ujenzi. Tumevuka mwaka, tumeingia mwaka 2025 na salio anzio la milioni 45 na kama laki 6. Hicho ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho kinatupa nguvu za kuanza planning za kupaua jengo letu hili. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani pia kwa uongozi wa ushirika, mchungaji na baraza na kamati ya halmashauri ya fedha ushirika. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwa kamati yetu ya ujenzi kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Otherwise namshukuru Mungu kwa yote ambayo tunaendelea kufanikiwa katika mradi huu mkubwa wa ujenzi. Asante sana.
Sawa baba, tunasema asante kwa maelezo yako mazuri kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Lakini tukiangalia waumini wa leo, mwitikio wao wewe umeuonaje labda?
Mwitikio umekuwa mzuri sana. Mwitikio umekuwa mzuri sana. Nimeangalia ahadi waumini walioahidi, ni wanakaribia 50, kwa sababu leo ni siku ya kwanza na hili kazi ni endelevu. Ahadi huwa zinaendelea, tunaendelea kuzitoa kwa miezi kadhaa. Tutaendelea kuchukua ahadi mpaka mwezi wa 6. Tutaendelea kuchukua ahadi kwa wale ambao hawakuwepo leo, ambao hawatakuwepo wiki ijayo. Basi ni zoezi endelevu. Kwa hiyo so far nadhani tumeenda vizuri, mwitikio umekuwa mzuri, ahadi ni nzuri, tumepata ahadi kubwa kubwa nyingi. Kwa kweli inatutia moyo hata sisi kamati ya ujenzi kuendelea kupambana na kuhakikisha kwamba kazi inaenda. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba waumini wa ushirika wa Kigamboni, kanisa letu hili la Moraviani, kwa kweli wanamtolea Mungu kwa moyo wa shukurani hasa. Nimewaona wakitenda, nimemwona Mungu akitenda kupitia wao. Kuna wakati unaweza ukadhania labda tumewapa mzigo mkubwa sana, wakakuprove wrong, wakashangaa wanamtolea Bwana kwa namna ya ajabu kabisa. Kwa hiyo hata sasa, hata mpango kazi huu naamini tija yake au mafanikio yake yatakuwa zaidi ya asilimia 85 mpaka asilimia 90 huko. Kwa mfano mpango kazi ulioisha, mapato makusanyo tumepata takriban asilimia 87 ya ahadi za mwaka jana. Kwa hiyo unaweza ukaona waumini wako serious na kazi ya Bwana na wako tayari kumtolea Bwana.
Asante sana. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa The Overcomers Media, hayo ni maelezo kutoka kwa mwenyekiti wa ujenzi Dr. Paul Kazioba, ambapo ameelezea kwa undani zaidi namna gani waumini wanavyojitoa na namna gani wanavyochangia sana katika ujenzi wa kanisa letu. Pia vile vile ningependa kukushirikisha nawe mtazamaji na msikilizaji wa The Overcomers Media, usikose kuchangia mchango wako wa kutoa sadaka yako kwa akaunti namba zinazopita chini ya screen yako hapo. Vile vile usikose kusubscribe, kucomment na kushare pia.